Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ni mtoto mwananchi wa kata ya Kwenjugo pamoja na mkuu wa wilaya hiyo wakijaribu kunywa maji wakati wa makabidhiano ya visima vilivyochimbwa na taasisi ya Kiislamu ya ABC, na baada ya kuhakikisha maji hayo yapo salama, akatoa ombi hili kwa wadau hao.
Tunatambua umuhimu sana wa visima, lakini tuna umuhimu mkubwa sana wa mabwawa. Ombi letu kwenu, tunawashukuru kwanza kwa visima tunavyoendelea kuchimbiwa, ila kuna baadhi ya maeneo ya kwenye mabwawa itatupunguzia gharama za visima. Badala ya visima viwili unakuta kwamba gharama ile ile umetumia tu kuziba bwawa moja ambalo likasave kwa mwaka mzima na bila kuwa na changamoto ya maji chumvi, kwa sababu yale angalau yanayoenda kwenye bwawa pale yatakuwa ni maji baridi na lina uwezo wa kutumika mwaka mzima. Mimi nina vifaa vyote vya kuchimbia bwawa. Sasa hivi kwenye bwawa la Kwenkambala.
Awali diwani kata ya Kwenjugo Twaha Mgaya amesema zaidi ya wananchi 2500 watanufaika na mradi huo, ila suala la kukarabati mabwawa ni muhimu kwa ajili ya kupata maji ya baridi.
Niwashukuru na wafadhili na wahisani hawa kwamba wameweza kuunga mkono jitihada za serikali kuhakikisha kwamba wanatatua changamoto ya maji ambayo ilikuwa na mtazamo ambao sintofahamu. 2019 yalitokea mafuriko, mabwawa mengi yakasombwa na maji. Kwa hiyo tangu 2019 hadi leo 23, huduma ya maji ukiacha maji yale ya visima hivi vya kienyeji, hatukuwa na chanzo rasmi cha kuweza kupata maji.
Mratibu mkuu wa taasisi ya Kiislamu ya ABC mkoa wa Tanga Habibu Mbota amesema watafanyia kazi ombi hilo la mkuu wa wilaya kuhusu kukarabati mabwawa kwa manufaa ya wananchi.
Miongoni mwa wilaya ambayo tunapunguziwa masharti ili wananchi wanufaike, basi Handeni inaongoza, na ndiyo maana hata wengine wanalalamika. Handeni tumerahisishiwa sana ufanyaji kazi kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo sambamba na viongozi wa serikali. Kubwa kuliko ni sisi wananchi tuendelee kuwaunga mkono viongozi wetu ambao wako katika serikali, lakini sambamba na viongozi wa kada zote kwa malengo yale yale ya kuhakikisha kwamba tunaiunga mkono serikali ili kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali, kuzipunguza, tukisubiri miradi mikubwa ya serikali.
Mkazi wa kata ya Kwenjugo Haruni Mgaza ameishukuru taasisi hiyo ya ABC kwa kisima hicho, kwani shida ya maji ilikuwa ikihatarisha hata ndoa zao.
Kitendo cha kukosa maji nafikiri ni kudhoofisha hata maendeleo, kwa sababu muda wa kwenda shamba asubuhi basi utaenda saa 4 saa 5 kwa sababu mwanamke ameenda kwenye maji. Kwa hiyo kisima hiki tunashukuru, lakini pia tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutuona kwa hili. Mimi nashukuru sana.
Mwaka 2019 mabwawa zaidi ya 12 yalisombwa na mafuriko wilayani Handeni na mpaka sasa mengi bado hajakarabatiwa. Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajab Osmani, Mwananchi Digital.